Naomba kwa unyenyekevu nomination zote zitoke kwa watu mnaona wamekaa hapa, kwa sababu hawa ndio wanajeshi wa chama. Nalisema hivi kwa sababu wakati mwingi wanaopigania chama ni wengine, nomination zikiza kunaletwa watu kutoka Nairobi kwa sababu mtu ana mkubwa wa chama huko Nairobi, wanawachwa watu ambao wamesimama na chama, twaletewa viongozi ambao hawajatetea chama, si wafuasi wa chama, hawajajishughulisha na chama kuja kuchukua viti. Kama uko Nairobi kwa ofisi kuu ya chama, una kazini yako ambaye hatetei chama, wachana naye. Tunahitaji safari hii nomination zetu zipewe watu ambao wanakufa na chama, ni wafuasi wa chama, wanatetea chama cha ODM. Na hawa watu ni hawa ambao wamekaa hapa. La mwisho nikimaliza, kwa sababu najua tunaenda katika meza ya kushauriana, sisi tunakubaliana mazungumzo yaendelee, lakini serikali ijayo tunataka tuwe equal partners kwa hiyo serikali, na kwa equal partners ni lazima tuigawanye sawa sawa. Wakichukua rais watupe deputy, wakichukua speaker wa Senate watupe National Assembly, ndio turudi tugawanye mawaziri na vile viti vingine. Na naomba niseme hivi, wanachama wa ODM tukubaliane kwamba sisi sote ni watu wa nyumba moja. Kama deputy utaenda Nyanza, utaenda Eastern, utakuja Pwani, mradi umekuja kwa nyumba ya ODM, sisi wengine sote tukubali. Na kwa sababu katika chama cha ODM aliyeonyesha kwamba ana nia ya kutafuta urais 2032 ni Joho, udeputy president wa chama cha ODM uachiwe Hassan Ali Joho. Nyinyi watu wa Kilifi mnasemaje? Hupewe husipewe? Hurichirwe usirichiriwe? Anatosha katosha yuno? Ukipewa deputy president hana kondo hano. Na nalisema hili kwa sababu sisi watu wa Pwani tulionja serikali wakati wa Mheshimiwa Sharifu Nasir na kina Katanangala wakati huo. Tukapotea kidogo, tukaja tukaionja wakati wa Karisa Maitha. Sasa Baba Raila Amolo Odinga ametuingiza ndani ya serikali tena, hatuko tayari kutoka. Na kwa sababu Pwani mwanasiasa aliyetuonyesha na ukakamavu anaweza julikana Nyanza, akaenda Eastern, akaenda mikoa yote ya Pwani na ya Kenya na watu wakajua amekuja ni Joho. Nataka kuomba viongozi wa Kilifi, tuache roho za ushingo, tuache roho za wivu. Huyu jamaa ameonyesha anaweza pita mbele, tumpitishe, tumshikilie, tulete deputy president kwa chama cha ODM. Ni sawa ama si sawa? Tukubaliana tukubaliane? Yena nimwambire gakwa nisimwambire, nimpe nisimpe, nimwihe nisimwihe, aze do asidze. Waziri Joho, tafadhali njoo ndugu yangu. Pwani hoye! Kilifi hoye! Haya, nisikizeni pole pole. DJ, DJ. Huyu nilimwambia maneno mbele ya Baba Raila Amolo Odinga kule Magarini. Naomba niyarudie tena leo hapa mbele yenu. Sisi watu wa Kilifi na watu wa Pwani, kuna watu hapo mpaka sasa hawajaamini kama marehemu Karisa Maitha alikufa, kwa sababu ya zile nguvu na kule kupenda watu wake alikokuwa nao. Na sisi tukipiga hesabu, Joho, mtoto wetu aliyebaki kubeba nguo na kofia za marehemu Karisa Maitha ni wewe. Na kufoyo sikale mwaka huu. Uwo sikale mwaka huu. Na kule unakwenda ujua na watu wako wamekushikilia. Sisi hatutaki kujua kuna nani, kuna nani, kuna nani. Broad based ikija sawa, haikuja sawa. So long as wewe utakuwa pale jikoni ukipika, sisi hukipata ndiwe, hukikosa ni hani. Kuna rana hani sino hundakala. Ode mwiki hupa ni huyu. Hukikosa ahupe asihupe, hupate usipate. Wangapi tunakubaliana kwamba huyu Joho awe flag bearer wetu nawe msemaji wetu wa mkoa wa Pwani? Wapi mikono ya Joho? Si Mungu awabariki jamani. Bwana Yesu asifiwe. Afanye asifanye, afanye asifanye, si Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Rafiki. DJ shika, DJ shikilia. DJ shikilia. Sasa niko kumkaribisha ndugu yangu my senior Mheshimiwa Mae, mbunge anayekuja pale Rabai kwa kasi.
ODM oye!
ODM oye! Mimi naitwa Mae Mwadena.
Nimechaguliwa pale Kisurutini, eneo bunge la Rabai, kama MCA vipindi viwili sasa. Seme nsiseme? Niseme nsiseme? 2027 pale Rabai, yule jamaa wa pressure tunampeleka nyumbani. Nseme nsiseme? Rabai mpo? Rabai mpo? Sisi tunasema mwenye nguvu hatumpishi, tuna steady naye, si ni hivyo? Tu steady naye, tusisteady naye? Tu steady, tusisteady? Alafu ule jamaa hakuna haja ya kusteady. Yule tunampigisha raundi moja, anaanguka, anazimia, tunakanyaga juu, tunapita juu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mae. Hiyo Rabai ni county, ni sub county yetu hiyo. Ni ya ODM, si ndio? Tulimpoteza marehemu Kamoti, lazima turudishe hiyo kwa ODM, si ndio? Basi kabla nipeleke hii usukani kwa vigogo hapa, manake hapa kuna Deputy Majority Leader ndugu yangu Mheshimiwa Koki atachukua kutoka hapa. Nataka kusema jambo. Tuseme jambo jamaa. Tuseme vijana. Vijana mupo? Vijana mupo? Vijana mupo? Rafiki, mumemsikia maneno ya kusema hapa? Si mumesikia kwa makini? Kuna yule jamaa anaitwa Riggy G. Riggy G amekuja Mombasa. Amekuja Mombasa na ajenda yake ilikuwa ni kumtukana kigogo wetu Ali Hassan Joho. Sisi tunataka kumwambia Riggy G, kama wewe hauna ajenda ya nchi, ajenda yako ni kuangalia ndevu, ati Joho ana ndevu, sijui Abdulswamad ana ndevu, hiyo ndo ajenda yako wewe kama mwanaume. Sisi tunakwambia ukija hapa Malindi hapa, ukija hapa Malindi hapa, utajua haujui. Atajua nini? Akija hapa kiongozi yoyote atasikizwa, lakini aje na heshima. Ama vipi? Heshima idumu isidumu? Hii wakati imesema imetosha watu kuja watokapo kuja kutukana viongozi wetu. Hatutakubali sisi kama vijana watu watoke huko wanapotoka. Ulimsikia Joho kwenda Mount Kenya kutukana watu kule? Ulimsikia Mung'aro kwenda Nyanza kutukana watu kule? Umesikia hawa kina Amina Mnyazi kwenda Nairobi kutukana watu? Kwa nini wao watukane watu wetu? ODM power! ODM power! Sasa sisi leo tumejumuika hapa pamoja na viongozi wetu ili kuambia kwamba sisi kama chama cha ODM tuko imara, tena tuko imara sana, na tunawahakikishia viongozi wetu wote kwamba vijana hapa katika jimbo haswa la Kilifi County, vijana hapa wote chama ni cha ODM. Hivi juzi hawa jamaa ambao mnabembeleza bembeleza hapa Kilifi wamekuwa na mikutano yao hapa, sijui election hata ilikuwa haieleweki, si ndio hivyo? Hakuna hata watu walijitokeza huko kwa vituo, kwa sababu hiyo chama hapa Kilifi haina space kabisa. Hiyo chama hapa Kilifi, tena let it be very clear, hiyo chama yao hapa Kilifi haina space kabisa. Hapa chama kubwa ni chama cha ODM. Na mimi nataka kushikilia hapo, ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Tuendelee kufanya kazi pamoja, tushirikiane ili tuweze kuleta maendeleo kwa watu wetu katika mji wetu wa Malindi na Kilifi County kwa ujumla. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tupe ngoma DJ hapa, Mheshimiwa Koki akija tafadhali.
Karibu sana Mheshimiwa Koki. DJ.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever
Slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Kutoka Mariakani, na pia mimi ni naibu ya kiongozi walio wengi katika bunge letu la tatu la Kilifi. Wageni wetu karibuni, kwa niaba ya majority leader wetu ajisikii vizuri, karibuni sana sana Kilifi, tunawapenda na Kilifi iko ngangari na mstahiki Gavana Gideon Maitha Mung'aro na chama ni ODM. Mimi nataka kuongea na nyinyi viongozi. Leo ilikuwa ni mkutano wa hawa vijana. Tusiwe kazi yetu ya kuita hawa vijana, tunawaongolesha na tunawaacha hivyo. Mimi katika ofisi yangu niko na wafanyakazi watano peke yake, na wafanyakazi wote ni vijana peke yake. Naomba viongozi wetu muwapatie ajira hawa vijana ili waweze kujisaidia katika maisha yao. Wacha nichukue nafasi hii kumuita chairperson wa majority leaders wote Kenya nzima. Chairperson wetu wa chama, safari hii kina mama waziri, safari hii kina mama tunaonekana na tuko katika hizo meza za juu. Wacha nimkaribishe mheshimiwa wa kutoka Kwale ambaye ni chairperson wa majority leaders wote Kenya nzima. Karibu sana mheshimiwa.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day,
DJ shikilia. Viva ODM, viva! Viva vijana, viva! Bado hiyo sio sauti ya vijana. Si Mheshimiwa Mung'aro amesema tukiingia ndani ya basi tunasotiwa. Si amesema tutasotiwa. ODM ni chama ambacho kinajielewa bwana. Viva vijana, viva! Viva ODM, viva! Viva Comrade, viva! Viva Hassan Joho, viva! Gideon Mung'aro, viva! Basi itifaki yote nikiheshimu. Mimi kwa majina naitwa Hanifa Badi Mwajirani. Ni mjumbe wa kuchaguliwa katika wodi inaitwa Ramisi Ward ndani ya Kwale County. Na mimi ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la Kwale, na pia ni katika viongozi wa walio wengi mimi ndio chairperson wao. Kwa hivyo kabla sijazungumza, nichukue fursa hii kwa heshima niweze kumuita kiongozi wa walio wengi kutoka Nairobi County. Wapi kelele ya Mheshimiwa Imwatok wewe? DJ niletee Imwatok.
Haya, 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 Kilifi oye! Kilifi oye! Kama wewe ni mwana wa chama ya ODM sema Kilifi oye! Basi chairperson wetu Gladys Nyang'waya Wanga, our minister 001 Ali Hassan Joho, gavana wetu deputy party leader Abdul Samad, Simba wa Kisii, Simba wa Nairobi, Simba Arati, deputy party leader wetu, kisha Simba wa Busia Paul Nyongesa Otuoma, Simba wa Kakamega Fernandes Barasa na wengine wote, na SG Mama Catherine Omanyo, kijana wa hapa Kilifi, Fikirini PS. Jamani, Mombasa ni raha si raha? Ni raha si raha? Kwa mama unafanya ni raha si raha? Kwa mama ni raha si raha? Kabla sijasema, nimetembea na ndugu zangu wawili kutoka Nairobi. Kuna mmoja ambaye ni chief of staff kwa ofisi ya party leader, anaitwa Daniel Oria, aseme tu jina na ile ward anatoka ni fire si fire.
Malindi oye! Mupo? Kwa majina naitwa Mheshimiwa Daniel Oria, MCA, mahali inaitwa Dandora, huko Nairobi County.
Haya, kwa bedroom ya baba Raila Amolo Odinga, ni wangapi wangependa kuona ule mwanaume ambaye amelinda baba Kibra kwa miaka 20 hii chama? Wangapi? Anaitwa Komanda.
Wana Kilifi oye! ODM! ODM!
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Lawi Komanda. Mimi ndio MCA pale Kibra Sarang'ombe Ward bedroom ya baba. Kama mnapenda baba, peperusha kofia juu. Tuseme tunataka nini? Tunataka nini? Tunataka power. Wacha niambie viongozi wetu wa party ya kwamba leo tumekuja hapa Kilifi, hapa Malindi, na hawa vijana wetu bila kuwapatia power hatutaona hiyo power. Kwa hivyo lazima mpewe nini? Lazima mpewe nini? Ili tufanye nini? Ya mwisho minister wetu Joho. Ya mwisho minister wetu Joho. Ngoja tu, hii lazima ifikie Oparanya. Kwa sababu baba ndiye aliwapatia nini? Baba ndiye aliwapa, si ndio? Wakae kama Joho. Wasimamishe party yetu hapa Mombasa. Sawa sawa. Kama Oparanya anataka kwenda fanya nini? Kama anataka kwenda aende nini? Aende, sawa.
Ya mwisho, wana Malindi, mimi kama leader of majority wa Nairobi, si mnajua Nairobi ndio maandamano ilikuwa mzuri kuliko kote Kenya. Mimi naitwa Jateso, mtoto kutoka Teso kule Busia, na sisi Nairobi tunasema punda ikataa kuteremka, unafanya nini? Unafanya nini? Unasukuma, si ni kweli? Na sisi tunasema kama uko tayari kuishi na chama na historia ya Baba Raila Amolo Odinga, walai Mungu moja, tutakusukuma kando. Sisi kama vijana wa chama, nilikuwa kijana miaka 10 zilizopita. Mheshimiwa Ketora, asante na wenzako kukuongoza vijana paka pale ipo. Na chair lady, nimeomba kwamba tafadhali wanapoondoka hawa vijana wapewe nafasi kwengine ya kusaidia chama. Na vijana wa Malindi tunaombea kwamba mkikija Nairobi mjue chama iko imara. Mama wetu Gladys Wanga, wekelea hiyo gia. Ali Hassan Joho, tia hiyo gia. Mheshimiwa Catherine Omanyo, weka hiyo gia. Jaza kabisa. Wakileta nyenyenye fimbo, wakileta nyenyenye chapa.
Shukran sana, mimi nitakuwa mfupi zaidi. Jambo la kwanza, nilisikia DJ Tulia, nilisikia ya kwamba Spika Kingi alizungumza ndani ya kule Mombasa, akasema ya kwamba chama cha ODM ilikuwa kitambo, ati sasa chama cha ODM hakuna. Nyinyi watu wa Kilifi mnasema nini? ODM iko ama haiko? Nilisema nitakuja kumjibu hapa ndani ya Kilifi, nimwambie kama umeshindwa na ODM ni wewe, lakini ODM ipo na itaendelea kuwepo. ODM oye! ODM viva! Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Hassan Ali Joho, tunakupenda na tunakuheshimu na tunasema ya kwamba wewe ndio kiongozi wetu wa Pwani. Wangapi wanasema Hassan Ali Joho ndio kiongozi wa Pwani? Wapi kelele ya Hassan Ali Joho wewe? Niko na ujumbe mmoja kutoka Kwale. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, Mheshimiwa Chair Lady wetu Mama Gladys Wanga. Watu wa Kwale wanasema kama youth imefanyika hapa, Women League ifanyike ndani ya Kwale County. Wanasema kama youth imefanyika Kilifi, Women League ifanyike ndani ya Kwale County. Na mama County amenituma, anasema yuko pamoja na sisi na yeye ni mwanachama sugu wa ODM na tutaendelea kushikililia ODM. ODM oye! Shukran sana na Mwenyezi Mungu atubariki.
Yes, tunamkaribisha sasa gavana wa jimbo hili. Tunamkaribisha Governor Gideon Mung'aro. Nipatie DJ. Twende DJ. Twende DJ. Nalo nalo. Nalo.
ODM hoye! ODM hoye! ODM. Wacha tuone kila mtu ambaye amesimama aweke kofia ya ODM, ODM, ODM. ODM hoye! Tunataka tuite viongozi, halafu tutapokea memorandum ya vijana wa hapa Chair. Wako na memorandum hawa vijana wa Kilifi County.
Kitu ya kwanza nataka niwaambie leo, sisi kama ODM Kilifi County na Kenya, kwamba baba alituacha katika muungano wa broad based government, si ndio? Lakini katika broad based government sisi kama ODM hatutakaa kwa hiyo meza tukiwa wanyonge. Ni lazima wajue hesabu yetu ya watu tulionao mashinani, kweli ama urongo? Ndio wakisema tunakata serikali, tunakata tukiwa na nguvu sote, si ndio? Ndio maana najua mmeongea hapa, viongozi wengine wameongea kuhusu yale yamekuwa yakiendelea kuhusu viongozi wa UDA. Nataka niwaambie kwamba mumeona hizi siku zimepita, mimi, Governor Joho, Abdul Swamad na wale wa UDA tumekuwa mikutano kama Pwani, na nataka kuhakikishia kwamba kama watu wa Pwani, wiki mbili zijazo, sisi tukiwa na huo ushirikiano ambao tumeanza mazungumzo kama Pwani na yale mengine ya Kenya yanaendelea na mwenyekiti na ile Central Committee, ya kwamba sisi kama Pwani kuanzia sasa kwenda mbele hakuna kiongozi wa ODM ama kiongozi wa UDA ambaye atasimama kutukana yule mwingine. Tunakubaliana kufikia hapo kwamba kama we ni UDA utaheshimu viongozi na wenye chama wa ODM na wale wa ODM, ili tuwe na heshima ndio tuende kufanye kazi pamoja, ni lazima tuheshimiane. Ya pili, sisi kama Kilifi County na sisi kama ODM, mwenyekiti najua baadaye ataongea, atawaeleza yale ambayo yanaendelea kule kitaifa, lakini tumesema tukiwa katika serikali ya broad based, sisi kama ODM hapa Kilifi County, sisi tulikuwa na base yote hii kubwa ambayo tuko nayo, na chair, tunataka tukwambie, wakati mkizungumzia mambo masuala ya muungano, ni lazima ngome ya ODM ya Kilifi na kule kwengine heshimiwe. Iheshimiwe, siheshimiwe? Wacha tuone wanachama wa ODM wanasema hapa ni ODM, ni ODM. Na sisi wakati tukishirikiana tunasema kwamba tumezunguka hii Kilifi na Pwani na Kenya, viongozi wetu wakisema tuko two term, lakini two term haiwezi kuwa ya pande moja peke yake. Tukisema two term ya rais, huwezi kusema hakuna two term ya Mung'aro. Ukweli ama urongo? Kwani two term ni pande moja? Si two term ni kila mahali? Wacha tuone two term, two term, two term, two term, wote wale vijana tuko nao. Kwa hivyo hii two term haitaenda one sided. Ni lazima pia wajue sisi kama wanachama, na tumeambia vijana na watu wote wale wa chama ambao wanasimama viti katika ODM. ODM ina ile mipango yake ya kuchagua viongozi watakaosimama katika siti tofauti tofauti mashinani, na mnajua katiba inasemaje. Kwa hivyo wale wanataka kusimama wote kwa chama cha ODM, nataka mjisikie mko nyumbani. Kila mtu atapewa nafasi huru ya kuweza kugombania kuwa flag bearer wa chama cha ODM hapa mashinani. Tunakubaliana mpaka hapo? Kwa hivyo msianze kutishwa tishwa, muambiwe sijui nini wala nini. Nataka kuhakikishia kama mwenyekiti wa ODM wa Kilifi County, kila mtu atapata nafasi ya kujitokeza na kupigania kiti katika chama chetu cha ODM. Baadaye nitapata nafasi wakati wa kufunga, lakini kabla hapo nitamuita sasa nitamuita kwanza kabla niite magavana na mwenyekiti wa chama na DPMs baadaye. Nitamuita waziri wa madini, uchumi samawati na masuala ya uvuvi, Mheshimiwa Ali Hassan Joho aongeleshe vijana na watu wanachama wote ambao wako hapa.
Kilifi oye! Kilifi mambo, mko ngangari. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya, tusalimiane kwa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Mwishowe gavana, Gavana Mung'aro, mwishowe tukimaliza hapa lazima tutoke na mguu mpaka barabarani, tukila ngoma, tukimshindikiza Gladys Wanga akienda airport. Ni kweli si kweli? Tutatoka hatutoki? Tutakula ngoma tukuli ngoma? Barabarani si barabarani? Na kama ni mbaya mbaya, na kama ni noma noma. Mimi nataka niseme nitakuwa master of ceremony for the remaining bit, niwapeleke rabaraba kwa sababu nitakwenda kula ngoma barabarani mimi. Lakini nataka niseme mambo machache. Nimeona jana na juzi Riggy G na Kalonzo walikuwa wakishuka na mimi kule Mombasa. Ajenda yao ilikuwa ni Hassan Joho asubuhi, Hassan Joho jioni. Mimi nataka nikwambie Riggy G, wewe umeulizwa maswali ya uwizi sugu ulioibia marehemu ndugu yako na familia yake, ukachukua urathi ukafanya mali yako. Jibu hiyo swali kwanza. Mimi uniwezi, mimi ni mnoko, mimi ni mbaya, mimi ni adui, ukinikujia na kujia. Wacha ujinga wewe. Awache ujinga, siwache ujinge. Awache ujinga, siwache. Hii ni ngoma yetu, si ngoma yetu. Hii ni ya ODM, si ya ODM. Ni noma, si noma. Ni mbaya, si mbaya. Nimemwona Kalonzo na watu wake wanazungumzia mambo ya madevu. Nataka nimwambie wewe Kalonzo, kabla uangalie ndevu, angalia kipara chako kwanza. Angalia kipara chako. Nywele zimeenda, uongozi haupati. Nataka nikwambie wewe Kalonzo, wachana na jina langu wewe, wacha ushamba wewe. Wacha ushamba. Wacha ushamba wewe. Kalonzo wewe, ulinipinga mimi mwaka 2007 nikakubwaga. Ukanipinga mwaka 2013 nikakubwaga. Ukanipinga mwaka 2017 nikakubwaga. Hata mwaka 27 tutashikana na William Ruto na tutakubwaga. Ama iko nini? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Mimi usinikujie, usinijaribu mimi. Wewe Riggy G ni mwizi sugu, watu wakiongelea wajifiche. Na kwanza niwaulize, wewe Kalonzo umekuwa katika uongozi, umekuwa naibu wa rais, ulifanyia nini watu wa Pwani? Wewe Riggy G, ulipokuwa naibu wa rais, ulifanyia nini watu wa Pwani? Kando ya kuiba mashamba. Na wewe Riggy G wewe, kwanza nasikia umeiba shamba Vipingo pale. Wewe ni mwizi wa mashamba Vipingo, utarudisha shamba la wananchi wa Vipingo. Wacha uzembe wewe. Wacha uzembe. Awache uzembe. Awache nini? Awache nini? Awache nini? Usiniletee mimi. Mimi baba, ukinikujia mimi ni headquarter. Ukija mimi ni nini? Na mimi nakwambia ndio naanza. Mimi ndio nafanya nini? Wewe umedhulumu watu wa Mlima Kenya. Saa hii katika serikali zaidi ya 7 na naibu wa rais na cabinet, secretary to the cabinet, watu 9 ambao wametoka katika jamii ya Mlima wa Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nataka niwaulize wanapwani, si tuongeze hesabu yetu? Ndio tukizungumza tuzungumze na nguvu. Kwani nani alikwambia hili jimbo haliwezi kuzaa rais? Nani alikwambia namna hiyo wewe? Nani alikwambia haiwezi kuzaa rais? Mimi nawaambia angalieni hii sura. Baada ya William Ruto ni Hassan Ali. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi my friend? Na safari hiyo wakitembea twatembea. Wakija twaja. Wakileta twaleta. Wakirusha twarusha. Na kama ni noma, na kama ni mbaya, na kama ni noma, na kama ni mbaya, tunaendelea kukaa hapa. Lakini nataka niwaite wajumbe wote waje hapa. Wajumbe tafadhali, wabunge njoni hapa. Wewe mheshimiwa njoni, wabunge wote apart from Gertrude Mbeyu na Amina. PK njoo hapa mzee wakae, twende rabaraba. Kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma mwalimu. Haya, wapi hiyo? Wapi kipaza sauti? Haya, Amina wewe mwisho, wewe na Gertrude. Haya mheshimiwa tafadhali, nataka niwapeleke rabaraba, nitaingia barabarani nikale ngoma mimi. Hii Malindi mpaka ijue tumefika leo, ni kweli si kweli?
Haya.
Haya mwalimu endelea, mimi niko na wewe.
Haya, haya. Pale CS ameweka sasa ni juu sana. Sisi tumekuja hapa ni kuna mambo ya watatu. Moja, mjue kama youth, this is the only political party wame respect youth, Na wamefanya the first youth convention in this country. Na nyinyi watu wa Kilifi mjue mmependwa, ndio maana mko na PS. Ya pili, next week tuko na retreat ya chama cha ODM. I will propose that 30% of the MP seats wapewe mayouths. Simuniklapie hata hiyo, hiyo sio point. Hiyo sio point. 30% tuwe na mayouths wapewe, na wakishindwa wakuwe nominated. Ya tatu na ya mwisho, hii chama, anybody who is against our party leader is against ODM. Hatutaki kusikia mwingine anajitokeza anasema yeye ni party leader. Nani alimchagua? Na alichaguliwa wapi? Na yeye ni lawyer, ajui the tenets of democracy in this country. Sisi tunasema party leader ni mmoja, ni Dr. Oginga Oburu Odinga. Wangapi wanasema party leader ni mmoja? Tuone kwa mkono tafadhali, watu wa Pwani, youth wa Pwani. Asanteni sana, asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya, Rene. Sekunde 0 Rene.
Malindi oye! Hebu nione salamu ya jeshi la baba Malindi. Mimi naitwa Rene Mayaka, nimetoka huko Nyamira na nataka kuambia nyinyi vijana wa hapa kutoka Kilifi, ni lazima tuchunge chama chetu cha ODM. ODM imezaa kutoka kwa Youth League, mwenzetu hapa Amina, imezaa PS Fikirini, imezaa waheshimiwa wengi sana. Na vile ambavyo ndugu yetu mkubwa amesema hapa Joho, wale ambao wanaleta upumbavu wanachezea watu wetu wa ODM, ndugu yetu tuonyeshe mwelekeo. Sisi hatutaki ujinga, hatutaki nini? Ni lazima tuchunge chama chetu cha ODM. Watu kama akina Rigathi ambao hawajai toka huko Mount Kenya wanakuja hapa kuchezea watu wetu. Shetani ashindwe asishindwe.
Haya.
Kwa hivyo tuzidi kuchunga chama chetu ambacho kinaongozwa na Oburu Oginga. Asanteni sana.
Rene, unaambiwa na PK ubaki hapa Kilifi hapa. Vijana wamekuangalia vizuri. Umi njoo. Ni noma si noma? Abaki asibaki?
Habari zenu tena. Kwa majina naitwa Umi, nilishawasalimia lakini message ni moja. Chama cha Coast cha Kenya nzima ni ODM. Tumeelewana? Na Riggy G tunamwambia asijaribu kuja wapi? Si Malindi pekee, asijaribu kuja Coast, asijaribu kuja North Eastern, asijaribu kutafuta kiti huku kwa sababu sisi tumesimama na ODM na ODM ni sisi. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Full Network, sekunde 0.
Wana ODM oye! Mimi nimetoka Migori County, naitwa Fatuma Full Network. Mimi nina jambo moja tu ya kuambia Riggy G. Riggy G, huyu Joho ni mtoto rika ya watoto wako. Huyu ni mtoto rika ya watoto wako. Wewe ni kibaba kizee, una tumbo kubwa lakini akili ni maji maji. Unakujaje hapa kumtusi kijana dume kama huyu? Acha nikwambie, huyu sio ratili yako. We njoo ung'ang'anie women rep na mimi, hiyo ndio kiwango yako. Huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume. Kama unataka kupigana, njoo kwangu, mie ndio ratili yako. Huyu Joho ni mtoto wa Kiislamu. Kama hujui heshima ya kufuga utajua baadaye, lakini mandevu hayo unayaona ni akili yameteremka yakasimama hapa, sio maji ya ujuaji ya ujinga kama yako. Wewe umekula mali ya yatima, ukakula mali ya mwanamke mjane. Wewe umelaaniwa na ulimtusi baba kwa uhai, umemcheka baba kwa mauti. Tunamlaani, tumlaani, tusimlaani? Kula laana, mwambie laana, laana, laana. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Zamzam, sekunde 0.
Haya haya, Kilifi hoye! Vijana hoye! Mimi nina swali moja mwenye nampa pesa. Nataka niulize 2032 nani atakuwa president wa taifa la Kenya?
Atakuwa Hassan Joho Ali.
Haya haya, kijana ameshinda ni Hassan Ali.
Mimi nataka nimwambie Gachagua, umekanyaga waya moto, na mimi nataka nikwambie Gachagua, utacheza na wengine lakini pwani utaiona paa. Nataka nimwambie amemaliza watoto wa ndugu yake. Vijana, mimi nataka niwaambie, wangapi hapa baba zenu wamekufa? Wangapi ambao baba zenu wamekufa? Yule Gachagua ameenda akamchukua yule ndugu yake akiwa hospitali hali mahututi, akachukua documents zake za mali akamweka kidole signature, akaibia wale watoto. Kijana alipouliza mali ya baba yangu iko wapi, Gachagua amemweka kule Manyani prison, mtoto anaozea kule miaka 29. Huyo mtamkubali hapa pwani? Mtamkubali hapa pwani? Gachagua aende asiende? Aende asiende? Na mimi nataka niulize swali la mwisho, kati ya William Samoei Ruto na Gachagua mnapatia nani president? Nani huyo? Njoo, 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 njoo. Njoo.
Gachagua. Hajaelewa swali, muulize vizuri.
Nataka uelewe swali. Nataka uelewe swali. Kati ya William Ruto napatia nani?
Tulia. Jibu.
Ruto, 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 Ruto.
Aya, leta hiyo.
Haya vijana, Ruto hoye! Ruto hoye! Wapi kelele ya William Samoei Ruto? Kwa hiyo mimi namalizia nikisema vijana wa pwani mko?
Haya.
Mko hapa hapa ndani ya Kilifi? Niwaambie viongozi hawa vijana, kama mna matenda hapa, patieni hawa vijana wafanye tenda waweze kujiendeleza. Patieni vijana kazi waweze kujiendeleza. Na sote tusimame pamoja tupeleke chama cha ODM wapi? ODM wapi? Na Hassan Ali Joho wapi kelele ya Hassan Ali Joho? Asanteni sana na Mungu atubariki.
Nauliza wana Kilifi. Nauliza wana Kilifi. Gachagua aende asiende? Ni mnoko si mnoko? Ni mwizi sugu si mwizi sugu? Hebu nionyeshane kwa mkono wale wanasema Gachagua ni mwizi sugu. Na tunasema kitukujia tumkujie, sivyo? Akija tumkujie. Nataka niwaambie wana Kilifi, hichi chama cha ODM ni chama chetu. Tumekijenga wenyewe kwa nguvu zetu, kwa damu yetu, kujitolea kwa hali na mali. Ni kweli si kweli? Tukae kwa chama tusikae? Tujenge chama tusijenge? Tusimame imara tusimame imara? Tukae strong tusikae strong? Mwenye ODM nani? Mwenye ODM nani? Mwenye ODM nani? Mwenye ODM ni sisi, si sisi? Mwenye ODM ni sisi, si sisi? Aya, very good. Mheshimiwa Omar Mwinyi Simba wa Changamwe.
Malindi oye! Kilifi oye! Aya, wapi two terms ya Gideon Mung'aro? Wapi two term ya Gideon Maitha Mung'aro? Aya, wapi two term ya William Samoei Ruto? Wapi two term ya Samoei Ruto? Aya, sisi tumekuja hapa, tumekuja kusema kwamba sisi tuko katika ODM na tutabakia katika ODM, na tunamtambua katika pwani kiongozi wetu ni nani? Ali Hassan Joho. Wangapi hapa wanasema 2027 Hassan Ali Joho awe ndiyo deputy president? Hebu tuonyeshe watu wa Kenya na ulimwengu mzima. Wangapi wanasema namna hiyo? Asante sana. Mwisho kabisa niseme tunawatambua watu wa Kilifi. Tumeshakuja mara mbili wakati tukipigania kiti cha Malindi na juzi Magarini, na mkaonyesha msimamo wenu kwa chama cha ODM. Tunawapatia pongezi na tunawaambia muendelee na msimamo huo huo na tutashinda 2027.
Aya.
Asante sana.
Kilifi oye! Nauliza wana Kilifi, mimi ndio waziri wa madini, uchumi samawati na mambo ya bahari. Ni kweli si kweli? Katika serikali hii ya broad base, ni kweli si kweli?
Katika serikali hii ya William Ruto. Ni kweli si kweli? Nataka niwaambie hapa Malindi, hapa mimi nimletea Amina Mnyazi soko ya samaki. Ni kweli si kweli? Imejengwa ikujengwa? Tutaifungua tuifungui? Nimemletea gavana maboti ya wavuvi. Ni kweli si kweli? Yatawapea, yatawafaa, yawafai? Ile la muhimu nataka niwaambie, nimezungumza na Mheshimiwa William Ruto, rais wetu, nikamwambia watu wa pwani wamekaa nyuma kwa siku nyingi, tunataka tuwaletee miradi mikubwa mikubwa. Tumekubaliana ile Kemsfed iliyokwisha ilikuwa bilioni 10. Safari hii kwa wizara yangu, kwa bajeti ambazo zinakuja kwa miaka 5, nitapewa bilioni 32 niletee watu wa hapa na watu ambao wanafuga samaki katika taifa letu. So nataka niwaambie vijana, fanyeni subra na ngoja hizo pesa, nitahakikisha kama vile Fikirini alivyofanya kupanga wananchi mashinani, zitakuja mpaka vijijini kwa watu wabadilishe maisha yao. Si hivyo ama sivyo? Ni hivyo ama si hivyo? Kwa hivyo broad based ni noma si noma? Broad based ni noma si noma? Joho ni noma si noma? Joho ni noma si noma? Ruto ni noma si noma? Aya, Mheshimiwa Harry Kombe.
Asante Mheshimiwa CS. Kwanza ni kwenu vijana, wale wengine wote ambao wanagombea urais ni wale waizi wetu wa mashamba. Nataka kuambia vijana, miaka ni 12, ukiwa umeishi hapo hakuna mtu kukuhangaisha hata kidogo. Na iwapo kuna mtu atakuja na makaratasi, usiogope kirauni wala nini, pambana na huyo mtu, hayo mengine uniwachie na waziri hapa. Mwisho, sehemu zote zimeonja uongozi wa nchi isipokuwa Pwani na North Eastern. Hatujapata rais, hatujapata makamu wa rais. Safari hii hatuna mwingine, ni Ali Hassan, na rais wetu ni William Samoei Ruto.
Aya, asante. Mimi nataka kusema namna hii. Mimi kama waziri wa serikali ya William Ruto nasimama hapa na niseme kwa niaba ya rais, natangaza kama kuna mtu, na nawaambia msivamie mashamba ya wenyewe, lakini ile shamba ambayo umekalia sahihi, ile shamba ambayo umekalia sahihi, msivamie mashamba ya mtu. Lakini wale polisi nataka niwaambie, serikali hii ya William Ruto imetoa amri, hakuna kufukuza mtu katika shamba ambaye amekalia sahihi. Ama namna gani? Mashamba si ni haki yenu? Si mumekalia hapo? Umezaliwa hapo, babako amezaliwa hapo, babu yako amezaliwa hapo, si ni kwenu? Atakayekuja na karatasi mwambie arudi arudishe karatasi kule alikoipata. Ama iko nini? Kwani ni shilingi ngapi? Kwani ni shilingi ngapi machele?
Haya, Kilifi oye! Mambo. Walikuwa kwa serikali wakisema tuna shares, sasa wanakuja kutubabaikia sisi, na wanauliza kwa nini Hassan Joho ni kinara wa Pwani. Hebu muonesheni ishara, tuinueni kofia kumuonesha huyu ndio kinara wetu sisi kama Pwani. Tuoneshe kofia juu, tumwambie Hassan Joho ni kinara wa Pwani na tutasimama na yeye. Amesimama na ODM miaka 20, amesimama na baba kwa hali na mali, si ndio? Na sisi tutahakikisha, na tuhakikisheni vijana wenzangu, tuandikishe kura kwa wingi, ndio tumpe nguvu Hassan Ali Joho. Tukienda kwa meza tuseme wa Pwani tunahesabu na tunataka naibu ya rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wanakilifi oye! Na wauliza Wanakilifi, safari ya kesho upangwa lini? Alio msafiri yuko wapi? Msafiri yuko wapi? Safari ya kesho upangwa lini? Mimi nataka niwaambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitupa uhai na afya, na wahakikishia hata kama sio mimi, nina imani ni mimi, jimbo hili litazaa rais wa Kenya kutoka jimbo la Pwani. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Na nataka niwaambie hivi, kwa sababu safari ya kesho upangwa leo. Sisi hivi tumekuwa wafuasi wa chama cha ODM. Tumefuata na jimbo la kina Gladys Wanga, ni kweli si kweli? Tumefuatana na Wamasai, ni kweli si kweli? Tumefuatana na Turkana, ni kweli si kweli? Sasa hii tuko na mpango na watu wa Rift Valley, ni kweli si kweli? Si tumewasaidia, tumeunga serikali yao, tumemuunga Mheshimiwa William Ruto, ni kweli si kweli? Tumsaidie tusimsaidie, ili siku nyingine tuambie tusaidie, ni kweli si kweli? Mimi nawaambia angalieni namna hii. Sasa hii tukimunga William Ruto 2032 tunaenda kwao. Tuambie watu wa Rift Valley tuliwasaidia, mtusaidie. Ni kweli si kweli? Tuliwasaidia. So nataka niwaambie msichochwe watu wa Kilifi, safari ya kesho hupangwa lini? Leo. Mumeelewa mkuelewa? Mumeelewa kuelewa? Haya, mzee wa kaya.
Aya, Kilifi oye! Tutoe kofia, tutoe kofia, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asante. Aya, tulia kidogo. Leo ilikuwa ni siku ya jana wa Kilifi wa chama cha ODM. Mimi nataka kumwambia mwenyekiti wa chama cha ODM Mama Gladys Wanga, hawa vijana, mambo ya nomination ni lazima waangaliwe. Ni kweli seli? Mimi nataka kusema hivi, tulia kidogo. Nataka kuambia wale ndugu zangu wa upinzani, sisi kama wapwani hatutapigana na vita vya watu wengine, na pia hamtatuchagulia marafiki wala nini mahadui, si ndio? Halo, halo. Sasa nataka kumwambia Riggy G, sisi tumesema kama chama cha ODM, wale walikuwa wanasema ati hakuna ODM, wametuona leo, hawajatuona? Hemu onyesheni waone chama cha ODM, onyesheni namna hiyo. Sasa nataka niwaambie hivi, tutaingia mazungumzo na chama cha UDA kama 50-50 ama namna gani? Lazima watuheshimu, tuzungumze, tuangalie wananchi wataenda mbali. Wewe Hassan Joho, nataka nikuulize swali. Nimekusikia ati unasema Riggy G jana alisema una ndevu. Mambo ya kuangalia ndevu ni mambo ya wanawake, ama sivyo? Ndivyo sivyo? Mambo ya kuangaliana ndevu ni wanawake wanaangalia ndevu za wanaume. Sasa umeingia chama gani Riggy G unaanza kuangalia ndevu za wanaume? Ati nini? Ati nini? Bas, ngoja. Riggy G, nataka nikusaidie. Ngoja Riggy G, ngoja. Nimwambie simwambie? Niseme siseme? Nataka nimsaidie Riggy G mambo ya ndevu. Kama una mtoto wako wa kisichana, mletee Hassan Joho amwangalie ndevu. Lakini wewe mwanamume fanya kazi nyingine. Ni sawa sawa? Ni sawa sawa? Aya, mimi leo sitaki kusema mengi. Aya, ngoja. Tutamu ya Mng'aro, tutamu ya Mng'aro, tutamu ya Mng'aro, tutamu ya Ruto, tutamu ya Ruto. Asanteni sana.
Haya, ngoja Amina. Amina hawezi kuingia hivi hivi. Kuna msanii aitwa nani yule? Aitwa nani yule msanii? Aitwa nani?
Hapana. Ngoja niwaulize boss, ngoja niwaulize.
Susumila Shafika. Aitwa nani?
Haya watu mko sawa? Mwataka Bavyombo ama mwataka Baditora ama mwataka Mr. Bado? Baditora. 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 Hebu tuoneshe kwa ishara.
Itabidi waimbe wote. Itabidi wafanye nini? Waimbe wote. Aya, Baditora anza. Baditora anza. Baditora anza.
Kilifi oye! Kilifi oye! Nataka niwaulize wana Kilifi, ngoja ngoja. Ngoja Baditora. Nataka niwaulize wana Kilifi. Si mulimsikia Riggy G akisema wao ni wengi? Mulimsikia akisema wao ni wengi? Ni kweli si kweli? Alisema wao ni wengi, sivyo? Na akasema sisi ni wachache. Ni kweli si kweli? Atuache na uchache wetu, situache. Tujipange tusijipange? Wachache ni wengi si wengi? Kwa hivyo sisi wachache ndio nini? Sisi wachache ndio nini? Ayo msanii aje.
Huyo hapa. Pisheni njia Badi. Special request ya watu wa Malindi. Badi ni special request ya watu wa Malindi. Tunakupenda kwa ishara wewe.
Talala wapi wewe?
Talala.
Wapi nduru ya ODM wewe?
Aya, mwacha imbe kwa imba.
Nimeingia mahabani hai kwa mtu asiyejua. Nimeingia mahabani hai kwa mtu asiyejua. Humuona kwa ndotoni hai pendo amelichukua. Humuona kwa ndotoni hai pendo amelichukua. Kishituka kitandani hai simuoni wa murua. Kishituka kitandani hai simuoni wa murua.
Wapi nuru ya Mombasa? Wapi nuru ya Malindi?
Tuimbe pamoja. Mola atanipa subira nisije kufedheka. Mola atanipa subira nisije kufedheka. Nampenda kwa ishara naogopa kutamka. Nampenda kwa ishara naogopa kutamka. Haya. Che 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 che. ODM hoye!
Peperusha, peperusha. Peperusha.
Talala wapi wewe?
Asante. Asante.
Asante. Asante DJ.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Watu wa Kilifi hamujambo. Watu wa Kilifi hamujambo. Jamani, mwataka kujua ni kwa nini nimemwambia Baditore aimbe hiyo nyimbo? Jamani, kuna mtu ananitesa roho. Kuna mtu ananitesa roho. Nampenda kwa ishara na naogopa kumtamkia. Mshamjua ni nani? Mshamjua ni nani? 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 Waziri, si mimi. Ni wao ndo wamesema mimi na wewe tumependezana. Ehe.
Amina ni baby si baby? Ni moto si moto? Ni muhag si muhag?
Sasa basi, kwa sababu hiyo nimesikia kuna mtu amemgusa Hassan Ali Joho. Mumesikia hayo? Na huyo mtu aliyemgusa Hassan Ali Joho anaita Rigathigachagua. Na mimi nataka niwaambie, kama ni pale juzi na jana walikuwa watu wanakuja kutukana viongozi wetu hapa, ni pale juzi na jana. Lakini leo hii kama sisi tuko hai, hatutakubali viongozi wa pwani waweze kutukanwa. Sasa sisi tumesikia Kwamba Riggy G jana amekwenda kusema Hassan Ali Joho na deputy party leader wangu Abdul Swamad Sharif Nasir ati kwamba kazi yao ni kufuga madevu. Niseme siseme? Niseme siseme? Riggy G, nataka nikuambie, mwanamume ambaye hana madevu ni Zuchu. Mwanamume ambaye hana madevu ni nani? Mwanamume ambaye hana madevu ni nani? Riggy G ni Zuchu si Zuchu? Ni Zuchu si Zuchu? DJ, wewe nyimbo ya Zuchu hapo.
Naringa, nalindwa na Mungu, msinione navimba, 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 nalindwa na Mungu.
Asante sana DJ. Asante sana. Hatutaweza kukubali. Ukija vibaya tutakurudisha vibaya. Ukija na heshima tutakuheshimu. Sasa Riggy G, swali langu lingine nataka nikuulize. Hapa kwa Abdul Swamad na Joho umeona ndevu peke yake? Hayo mengine hujayaona. Tukuletee tukuoneshe. Tukuletee tukuoneshe. Tunataka ukienda ukisifu, usifu ndevu na hata pia kule kwengine. Ama sivyo hivyo? Fanya heshima Riggy G. Fanya heshima Riggy G. Umegusa live wire. Na sisi ni watoto wa Uswahilini. Maneno hapa yamelala. Ukija kwetu tumekwambia fanya nini? Fanya nini? ODM hoye! ODM hoye! Na sisi watu wa ODM, baba alituacha katika broad based government. Ijapokuwa tuko katika broad based government, lakini lazima heshima afanye nini? Lazima heshima ifanye nini? Tunataka viongozi wa ODM waweze kuheshimika, waweze kupatiwa nafasi yao, na wala hatutaogopa. Tumeelewana vizuri? Wala hatutaogopa. Gladys Wanga, ni chairperson wetu, wewe na timu yako ya Luo Nyanza mutaomba kiti cha deputy party leader na cha deputy president. Na sisi huku Pwani hatutaogopa. Tunamwombea pia na sisi mtu wetu Hassan Ali Joho. Kuna makosa hapo? Kuna makosa hapo? Ni wangapi hapa ambao hawataki kumwona Joho kama deputy president? Si tunataka kumwona? Si tunataka kumwona? Tujue ni vipi? Na sisi kama Malindi hatujakataa mazungumzo. Tunataka haya mazungumzo yaendelee, yaweze kufanyika haraka upesi, tupate kujua mbivu na mbichi na mapema. Tumeelewana? Tumeelewana? Tupate kujua mbivu na mbichi na mapema. Kama masuala yetu watatusikiza, watatuelewa, si tunaendelea na safari. Na kama hawatatusikiza, hawatatuelewa. Ha? Si mnajua kisha ndio ni ile noma yenye ambao tunaiongelelea sisi, lakini tunataka amani, tunataka upendo katika Kenya yetu, tunataka tuweze kusonga mbele pamoja. Mheshimiwa Rais, tunamkaribisha Malindi kwa sababu tuna miradi mingi ambayo sisi tunataka ili yaweze kuja kutendewa watu wa Malindi. Nikimalizia, huyu Gideon Maitha Mung'aro, huyu Mung'aro ni two term ama si two term? Mung'aro ni two term, si two term? Hebu nionyesheni vidole vya Mung'aro vya two term. Amina Mnyazi naye ni two term, si two term? Amina Mnyazi ni two term, si two term? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Kilifi oye! Amina ni noma si noma? Amina ni mbaya si mbaya? Yuatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Nipatie dalili ya two term, nipatie dalili ya two term. Na wauliza wana Kilifi, Mung'aro ni noma si noma? Mung'aro ni mbaya si mbaya? Aendelee asiendelee? Nipatie yake nione namna hii, namna hii, namna hii. Nataka niwaulize Mama Gertrude Mbeyu mwamjua mumjui? Mama G mwamjua mumjui? Abonge asibonge? Nipatie Mama G, Mama G, Mama G, karibu Mama G.
Asante CS.
Kilifi hoye! ODM hoye! Tiritamu ya Mama Mbeyu iko wapi? Waziri, twakushukuru wewe kuwa hapa. Lakini wacha nizungumze siasa ya Kilifi kwanza, alafu nipande pale juu. Mwataka hivyo hamtaki? Niseme nisiseme? Wacha nione wale youth delegates wa kutoka Kaloleni, wale wamekaa kwanza. Tulieni hapa Mama Mbeyu, tulieni. Wale wa Kaloleni wako wapi? Wamekaa sana. Hebu simameni niwaone wa Kaloleni wako wapi? Youth delegates wa Kaloleni wako wapi? Wale Waganze wako wapi? Sijawaona. Wamekataa kusimama.
Wale kule, wale kule, wale kule.
Oh, wale Wasokoke Waganze, Warabai wako wapi? Youth delegate, huu mkutano ni wenu. Hebu simameni nyote, unyoshe kofia ya ODM. Nyinyi ulio hapa, nyosha kofia yako kama yangu hapa. Kama yangu hapa. Ujulikane wewe ni wa ODM. Hii Kilifi ni ya ODM hii. Hii Kilifi ni ya ODM hii. Wale wanaosema mengine shauri yao. Kilifi ni ya ODM hii. Mimi Gertrude Mbeyu Mwanyanje. Halo? Mama lao, Mama G. Mama Mbeyu. Nataka niwatangazie hapa. DPL ukiwa hapa, Chairperson ODM ukiwa hapa, Waziri Joho ukiwa, SG wangu Catherine Omanyo ukiwa, magavana wote, wabunge wote. Mimi hii Kilifi naiendea 3 term hii. Hii Kilifi mimi naendea 3 term hii. Kama wewe ni wa Mbeyu wa 3 term, hebu nyosha mkono. Gavana Mung'aro. Yaani mimi nilikuwa nasimama ugavana nikasema twende 2 term ya gavana Mung'aro, mimi niende 3 term alafu niingie ugavana. Nyinyi mwasemaje? Wale wamama wanataka women rep Kilifi. Halo? Wale wamama wanataka women rep Kilifi. Waambie watulize boli. Wafanye nini? Wengine oh, Mbeyu atendea uspika, sendea uspika nenda 3 term women rep. Ati? Halo? Msidanganywe hapa, Mama Mbeyu ni nini? Mama Mbeyu ni nini? Mwingine ho Mbeyu aende waziri. Hakuna waziri hapa mpaka 3 term hapa. Mpaka nini? Mimi nifanye 3 term. Gavana ende 2 term. Alafu Rais Daktari William Ruto aende timu tamu zako mbili. Hebu onyesha tamu ya rais tu, tamu ya Ruto, tu tamu ya Ruto. Yaani ni Mama Mbeyu, wajua mimi ndo mama lao. Mama G. Yaani wote wanaenda tu tamu hawa hawa, lakini mama lao Mama G ni 3 tamu. Ni nini? Tufanye kazi pamoja. Halo? Waziri Hassan Joho, nikwambie hili na ufikishe kwa rais. Nataka ufikishe, tulieni. Nataka ufikishe hili kwa rais. Wakilifi wananyimwa chakula na Waziri Ruku kwa sababu twasema wewe uwe deputy president. Ruku kumala kushindwa na ashindwe. Waziri Ruku kumala kushindwa na ashindwe. Hata ananiambia mimi nakupa chakula alafu wenda fanya Joho president. Tulimwambia huyu profesa ni deputy president wa Kenya Kwanza, sisi tuko ODM, hilo alijue. Na sisi hatutaki kiti cha Kindiki, twataka deputy president wa broad based, na si wa mwingine ni Hassan Ali. Wale wanataka Hassan Ali Joho 2027 awe deputy president, anyosha mkono kama mimi, nyosha kofia yako. Waziri, fikisha ujumbe na mtuma rais, mwambie Ruku wa Kilifi ile chakula naweka huko sio tunayofanya siasa ya Joho. Ya Joho chakula yake imeandikwa Hassan Joho Foundation, hilo ushike. Nimwambie simwambie? Na Waziri Ruku, hii chakula si ya nyanyako bana. Hii chakula si ya nyanyako. Chakula ni ya Wakenya wenye njaa. Chakula ni cha Wakenya wenye njaa.
Na Kilifi tunahitaji hicho chakula, ufungulie hiyo mfereji, chakula kije Kilifi. Hii chakula ikulimwa na nyanyako bana, uende ukiendaga. Hassan Ali Joho atakuwa deputy president, upende usipende, apende. Sisi tuko imara kama chama, wakihesabu na sisi twahesabu. Rais Ruto tu tamu yake ahesabu, deputy president ni Hassan Ali Joho. Kwa hayo mengi nimregeshe waziri.
Aya, niko hapa.
Huyu ndiye deputy president wetu 2027.
Aya.
Hebu nyosha kofia yako akuone kama wewe deputy president wako ndio huyu hapa.
Aya. Mama Jini noma si noma. Mama Jini noma si noma. Ni mnoko si mnoko. Afyoka afyoki. Lakini nitaka kumwambia Mama G, katika hii serikali hii, serikali ya Daktari William Samoei Ruto, mimi ni waziri pia hapo. Kwa hivyo usijali mambo yako ya serikali, nikiwa hapo lazima afanye nini? Lazima afanye nini?
Yafanyike.
Sasa nataka kumwalika Mama Flora Chibule, naibu wa gavana, sekunde 0. Sekunde si mwamgoja Gladys Wanga nyinyi? Mwamgoja eh? Mwamgoja. Very good.
Vijana power! Hebu tufanye hivi, vijana power! Vijana power! ODM, ODM! Jamani, uko kadi? Uko kadi kama mimi? Wangapi wako kadi? Kama uko kadi fanya namna hii. Wajua tuko hapa, wingi wa watu si orange, ni tuwe ODM na tuwe kadi, ama si hivyo? Sisi tunasema Kenya bila pwani si Kenya. Makubali hiyo? Kenya bila pwani si Kenya. Na sisi safari hii ndani ya pwani tuhakikishe tumekuja na numbers. Ndio maana tunataka kile kiti cha deputy president. Tutakipata ama tutakipata? Kiongozi wetu ni tumlee. Kiongozi wetu ni tumpende. Kiongozi wetu lazima tuwe nyuma yake. Wangapi wanasema tuwe na kingpin wetu wa Coast? Haya haya, tumpatie kingpin wetu, si mwingine ni Ali Hassan Joho.
Haya.
Asante sana.
Flora oe.
Haya, nipeni two term. Sikiza, sikiza, sikiza. Tunataka two. Haya, nipeni two term za rais. Two term za Gideon Maitha Mung'aro, Simba wa Kilifi.
Haya.
Asante sana, asante.
Si mwajua mimi ni mtu wa kupenda magoma sana. Si mimi ni mtu wa kupenda magoma sana. Nasikia kuna wasanii hapa wakali sana waitwa Samtana. Samtana, hebu njooni mtupigie kitu. Bado atafunga, msijali. Samtana nataka nione kama wajua kuimba. Kwanza imba bila ile DJ tusikie.
Wale wa kupiga pamparira, ODM kiboko yao.
Ah, DJ huyu aweza, mpatie. Ibra, sawa, Mike.
Ah, two time two.
Mike, mpatie mic Ibra.
Ah, jeshi la baba, sema jeshi la baba.
Njoo, njoo, utaletewa hapo wewe.
Wale wa kupiga pampari, wale wa kupiga pamparira.
Wewe. Utaletewa, letee mic hapa.
Hey!
Mwambie mletee mic.
ODM kiboko yao. Wapi? Wale wa kupiga pamparira. ODM kiboko yao. Say, weka boy, two time, two time.
Waletee mic.
Two time, two time. Two time, two time. Two time, two time.
Ibra, lete mic.
Time. Two time, two time. Say, two time, two time. Kila moto, two time. Wale wa kupiga papari. Yeah.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Power, power.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. DJ ngoja. Kilifi nipatieni namna hii, fanyeni namna hii. Tusupport wasanii wetu. Fanya namna hii, endelea kuimba. Akienda tunapiga hivi, alafu tunapiga hivi. Tumeelewana? Haya, endelea kuimba, endelea tusupport.
Wale wa kupiga pamparira. Oh, say, wale wa kupiga pamparira.
Huko nyuma inueni bana.
Hey, ODM kiboko yao. Hey, wale wa pamparira. Hey, say, chungwa. Chungwa. ODM, two, two tam. Two tam, two tam. Say, two tam, two tam. Two tam, two tam. We, wale wa kupiga pamparira baba. Jeshi la baba. Hili ndio jeshi la baba. Jeshi la baba. Hili ndio jeshi la baba. Jeshi la baba. Hili.
Ndio jeshi la baba. Jeshi. ODM, ODM, ah, ODM, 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 ah.
Oh, DJ, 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 tuko na request ya gavana, waziri wetu Ali Hassan Joho. Tuko na request kabambe. Hebu nipigie ya Joho.
Yangu, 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 yangu mimi ipigwe, ipigwe, ipigwe.
Ni mbaya si mbaya, ni mbaya si mbaya. DJ. Joho mpaka Ikulu. Joho mpaka Ikulu. Kama iwe mbaya, kama noma, wacha iwe noma. Kama mbaya, wacha iwe mbaya. Kama noma, wacha iwe noma. Wewe acha iwe mbaya. Kama noma, acha iwe noma.
Haya, mkono juu basi, mkono juu, mkono juu jamani, mkono juu, mkono juu.
Tena tena wewe,
Pande hii mkono juu, mkono juu tusapo.
aya.
Gavana Mombasa
Iling'ara, iling'ara. Je, akiwa president,
Deputy President, Kenya itakuwa namba.
Kenya itang'ara. Je, president, Kenya itang'ara.
Deputy President, si Kenya itakuwa namba. Alipigania haki na anapenda
Ya haki Wakenya wote,
ni waziri
waziri wa madini Kenya nzima.
Asante, asante, asante,
Rift Valley na Nyanza,
Ajo mpaka Ikulu, Joho
asante DJ.
Ah, vijana ni noma si noma.
mpaka Ikulu.
Wanione nyuma ya tent wasinione. Ni wapambe nisiwapambe. Ni wajenge nisiwajenge. Niwapatie 10,000, 20, 30, 50, 70, 80, 90. Wapewe 100,000. Nendeni Chris, nenda wapatie 100,000. Enda pale mchukue 100,000. Watu wangu hawa. Ah, hiyo hapa. Hachelewi, mambo ni haraka. Ndio hiyo. Mambo taslimu ni noma si noma. Ni wabaya si wabaya.
Noma vibaya.
Ni wabaya si wabaya. Wanatuweza kweli hawa. Wanatuweza. Wanatuweza. Nataka Mr. Bado uje utukaribishie Secretary General. Mr. Bado uko wapi? Mr. Bado uko wapi? Mr. Bado uko wapi? Ongoja SG, ngoja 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 ngoja. Hapa niko na maseneta wa nguvu. Seneta wa jimbo la Taita Taveta, ndugu yangu Seneta Mwaruma aje aseme na sisi. DJ mwekee, usimwekee Kitaita, mwekee watatii. Watatii. Hebu ngoja, hebu rudia, watatii. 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 Watatii.
Malindi hoye! Malindi hoye! Kilifi hoye! ODM! Sema tuko tayari. ODM! ODM! Asante sana. Vile mmeambiwa, majina yangu ni Senator Mwaruma, seneta wa jimbo la Taita Taveta. Nimekuja hapa kuambia kwamba mmesalimiwa na watu na vijana wa ODM Taita Taveta na kusema ya kwamba Pwani ni ODM na Kilifi ni ODM, na nataka kuambia kwamba niliingia wasiwasi wakati chama cha PAA kilitaka kuchakachua ODM Kilifi, lakini wamefungasha na wameenda. Kwa hivyo saizi Kilifi yote ni ODM. La pili, vijana, niwashukuru kwa kuchagua kijana mwenzenu hapa Malindi ambaye ni Mheshimiwa Amina Mnyazi. Sawa sawa, hebu nione tu tamu ya Amina Mnyazi, Amina Mnyazi, Amina Mnyazi. Na niseme hivi, Ya kwamba huyu mmemchagua kijana mwenzenu, mumkuze na two term, sawa sawa, ili siku moja awe gavana wa Kilifi. Angalia wenzenu wa Homa Bay. Homa Bay walichagua Gladys Wanga akawa mbunge na saizi ni gavana. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo Amina Mnyazi ni mtu ambaye mnaweza mkuza vizuri. La pili, kuna mama anaitwa Gertrude Mbeyu. Hebu nione 3 term ya Gertrude Mbeyu. 3 term, 3 term, 3 term, 3 term. Huyu mama Gertrude Mbeyu, mama yao, mama lao, ndio mwenyekiti wa wabunge wote wa Pwani, akiwa mama vile vile. Yeye ndio tumemchagua atusimamie Pwani yote. Sawa sawa. Naomba mumkuze yule mama, na siku moja atakuwa gavana wa jimbo la Kilifi. Sawa sawa. Alafu kuna huyu bwana anaitwa Mung'aro Gideon. Hebu nione two term ya Mung'aro, two term, two term, two term, two term. Mung'aro Gideon mkimkuza vizuri atakuja kuwa waziri kama Ali Hassan Joho. Kwa hivyo mfuate mfano wa Mombasa, mkichagua gavana mara moja, mchague mara ya pili. La tatu na la mwisho ni kwamba kingpin wetu wa jimbo la Pwani ni Ali Hassan Joho. Ni nani? Ni Ali Hassan Joho. Na ukitaka kuongea na Pwani, mambo ya siasa ya Pwani, lazima uende kwa Ali Hassan Joho. Na inshallah 2027, sema inshallah, sema inshallah 2027 naibu wa rais atakuwa ni nani? Ali Hassan Joho. Atakuwa ni nani? Ali Hassan Joho, na sio tafadhali, na sio nini? Sio tafadhali. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Kilifi oye! Kilifi oye! Kilifi oye! Mimi jana mumetuona kwamba tunasema tuunganishe pwani yetu. Lazima tuwe kitu kimoja, sivyo? Unasema umoja ni nini na utengano ni nini? Nataka mupokee salamu za rafiki yangu, ndugu yangu, waziri mwenzangu Salim Mvurya kwamba tutashikana tuunganishe pwani yetu. Ni kweli si kweli? Na mpokee pia salamu za Amason Jeffa Kingi, tuunganishe pwani hii, tupendane kwa lazi, tushikane kwa lazi, tubebane kwa lazi, tusaidiane kwa lazi na tusameheane kwa lazi. Kuna wasanii wawili hapa, kuna wasanii wawili hapa, nasikia mavyombo, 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 mavyombo wachelewa. Mavyombo yuko wapi? Mavyombo itaruka, mpe mic Mavyombo. Isa, mpatie. Aimba kama Mavyombo sekunde 2.
Wanachama oye! Sasa mimi nataka tuimbie wapinzani wataanguka na asubuhi yenyewe. Minone manya mandagba na matasha kenyewe. Minone manya mandagba na twende nalo, twende nalo. Haya, twende twende twende. Ah. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Kumbe ni bango hii.
Wanachama oye! Ah. Haya, tuimbe wote, tuimbe wote. Minone manya mandagba na matacha kenyewe, mandagba. Minone manya mandagba na matacha kenye. Nataka nikisema hivyo mnasema na matacha kenye, sawa? Haya, twende twende. Hey. Minone manya mandagba na matacha kenye ao. Minone manya mandagba na matacha kenye ao. Wanachama oye! Ni tuta msituta. Asanteni sana nyinyi. Hey. Mandagba na matacha kenye ao. Haya, twende twende. Twende chini, twende chini, twende chini, twende chini, twende chini, twende chini, twende A E I O U. Ah, haya, twende twende twende. Twende chini, twende chini, twende A E I O U. Wanachama oye!
Haya, mavyombo ni noma si noma, ni mkali si mkali, ni bomba si bomba. Ameimba bonge la bango, amesoma kwa mzee wetu mzee Ngala, ni kweli si kweli? Kwa hivyo huyu ni mwanafunzi wa Ngala, eh? Apambwe asipambwe, ajengwe asijengwe, ainuliwe asiinuliwe, shilingi 10,000, 20, 30, 40, 50, 70, 80, 90, patie 100 huyo ende. Shika, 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 shika.
Asanteni sana.
Wapi nduru ya seneta wa Kwale Isa Juma Boy tafadhali.
Thank you.
Asante sana, asante sana sana. Haya, wana Kilifi oye! Hebu inueni kofia nione ODM wana Kilifi, inueni kofia. Sasa mimi sina maneno mengi, yangu ni machache kidogo ambayo nataka kuwaambia. Hebu tusikizaneni, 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 tusikizaneni,
Haya, ngojeni msikizeni seneta kidogo. Haya, msikizeni. Endelea seneta.
tusikizaneni.
Aseme asiseme.
Sasa mimi nataka kuonesha ishara mbili hapa mbele kwenye mkutano wenu. Kwanza nataka muoneshe ishara ya Mheshimiwa Rais Ruto kwa vidole viwili. Enueni vidole viwili vya Rais Ruto. Halafu nyingine enueni ya Mung'aro. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nikuhakikishie. Wacha kwambia una ndevu. Na leo mimi nataka niwaambie kweli. Wazungumze vizuri, sio wazungumze na ndevu huyo. Waona ndevu peke yao, hawaoni mingine. Nseme siseme? Nseme siseme? Up, down, down. Mmeelewa? Haya basi, asanteni kwa ile asante.
Haya, seneta ni noma si noma? Seneta ni noma si noma? We Mheshimiwa Seneta 001 Mohamed Faki aje aseme hapa. Karibu Mheshimiwa Faki. Yule msanii mwingine twa confused twa nani?
Aya, vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Aya, tukiheshimu itifaki yangu mimi atakuwa machache sana. Sisi tumekuwa wanachama wa ODM kwa miaka kutoka ilipoanzishwa ODM 2002, na twataka 2027 ODM ikienda kwa mazungumzo, lazima nafasi ya deputy president ibakie kwa ODM, na candidate wetu ni Hassan Ali Joho. Lazima tusonge mbele. Hassan Ali Joho akiwa deputy president, Fikirini Jacob atapanda mbele. Kwa hivyo tunasema lazima tujenge chama chetu cha ODM, na tutajenga ODM wakati tutaweza kuwa wanachama wa ODM na tuchukue kura, kwa sababu kura ndio silaha ambayo itatupeleka mbele. Kwa hivyo tunasema Pwani itabakia ngome ya ODM na kiongozi wetu ni Hassan Ali Joho. Asanteni.
Haya, Kilifi oye! Kilifi oye! Wapi confuser? Wapi confuser? Confuser aje akaribishe sekta.